Salimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum mtazamaji wa BienveTV, karibu sana katika siku nyingine safi ambapo tunakuja kukutana ndani ya kipindi cha maisha yetu, na leo tumetimba katika Focus Stationery ambapo tunakuja kupiga story na jamaa zangu wa nguvu kuhusiana na kazi mbalimbali ambazo wanazifanya wao. Nyuma ya kamera yupo Kabaisa Mpakistani, mimi ni Gustavo Abubakar Meki from Taliban. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa mazungumzo ya kwetu katika siku ya leo. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mwenga, mtazamaji wa BienveTV.
BienveTV.
Na mtazamaji wa BienveTV, ndivyo tayari tukukaribisha katika mazungumzo yetu kwa siku ya leo, ambapo tupo maeneo ya Focus Stationery, ambao jamaa watakuja kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani na stori zingine tutazipiga. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki mbele ya kamera. Moja kwa moja tuje katika mazungumzo yetu na story za kawaida katika kazi ambazo kaka yetu nguvu anazifanya. Habari ya asubuhi.
Salama brother.
Ya, nani unaitwa vile majina?
Yes, naitwa Samuel Kabwenji Muyunga. Yes, lakini nyumbani napenda kuitwa Samkasa ama King Kendro Jogoo wa Lubunge.
Aisee, majina ndefu.
Naam, jina refu kweli. Ni nzuri sana.
Okay. Vipi brother, kazi hii hapa ilikuwaje kwaje mpaka ukaianza?
Yes, first for all ni kazi ambayo nilikuwa nimeipenda sana kuifanya, na kabla sijakuwa hapa nilikuwa natamani kuwa hapa. Hivyo kitu ambacho kilinifanya kuwa hapa na mikakati yote, mipango za kuweza kufanya kazi mahali hapa ilitokana na ndugu yangu anaitwa Alinot. Anaitwa Alinot Espoir. Yes, huyo kijana ndo aliniunganisha na kampuni hii kwa kusaidiwa pia na kizazi kipya cha Yesu Kristo. Yeye ndo aliungana na Mr. Alinot ili kuniwezesha kuwa hapa kufanya kazi hii katika station hii ya Focus. Yes.
Na kwa safari yako ya kwanza kabisa katika kuanza kazi hii hapa, ulifeel namna gani?
Naam, unajua ni kitu ambacho nilikuwa napenda kufanya. Hivyo nilijisikia vizuri na nilijiona mtu ambaye pengine ameongezwa asilimia kadhaa, yes, za kuwepo hapa. Nilijisikia raha kweli kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa napenda niweze kukifanya siku moja. Yes.
E bana, mtazamaji wa BienveTV anatamani afahamu na kujua kwa kina zaidi, in deepest, kazi hapa inakuwaje kwaje? Ina maana nataka nimaanishe hivi, ni shughuli zipi ambazo unazifanya wewe kama wewe ukiwa ndani ya Focus Stationery?
Yes, hapa kuna kazi nyingi sana. Ni nyingi sana na pengine hata zingine zikaruka kipindi nazitaja, lakini ambazo nazikumbuka kwa wakati huu ni kwamba hapa tuna print, yes, document mbalimbali, lakini vile vile tunatoa copy, lakini pia tuna laminate, tunatengeneza passport size, tunashika picha kutoa, yes, kwa muonekano mzuri kwenye pepa ambazo kwa kweli ni pepa nzuri. Ningewapendekeza wale ambao wananitazama kwa wakati huu kuadhirishia wazi ya kwamba Focus ni sehemu yako pendwa na ni sehemu yako salama ili uweze kufanya kazi zako mbalimbali. Ni kazi nyingi sana na ukaribisha sana tuweze kukuhudumia. Yes, kwa uchache ni hivyo, ni kazi mbalimbali, ni nyingi sana. Kama nilivyokutajia hapo awali, kuprint, kuphotocopy, kulaminate, kutengeneza passport size, business card. Yes, mambo ni mengi sana.
Okay. Katika huduma zote hizi, wateja wenu kama wateja wenu ni zipi ambazo wanazitikia mwito mkubwa kwa wateja wenu katika biashara hizi hapa za kufanya printing, binding, kulaminate na vitu vingine? Wateja wanaitikia mwito upi katika kazi yenu?
Samahani, waweza kurudia swali? Sijaelewa.
Ya, nimesema unajua kuna wale ambao wanakuja kuprint, wengine wanafanya binding ya document mbalimbali. Yes. Kwa hiyo katika hizo huduma ambazo mnazifanya hapa, wateja wanazifuatia huduma zipi zaidi katika hizo zote ambazo umezitaja hapo?
Yes, kwa kawaida inatokana na mteja anahitaji nini, lakini lazima tutambue ni asilimia gani ama ni wateja idadi ipi hasa ambao wanapendelea kufanya kazi yao hapa.
Yes, naweza nikasema kwamba kazi ambayo tunaifanya sana hapa ni lamination. Sijui kifaa hiki mnakiona? Yes, hichi ndio kifaa cha lamination. Hivyo lamination ni kuweza kuweka document, karatasi iwe kwenye muonekano uliokomaa. Ina maana tunatia karatasi, kuna ka sachet wa Faransa, sijui kwa Kiswahili wanasemaje? Sachet, yes.
Kama mfuko fulani wa plastiki.
Yes, kama kamfuko fulani ka plastic, kisha unaingiza karatasi mle ndani, ndio inapitishwa kwenye hii mashine hapa. Yes, kwa wale ambao ni wakimbizi wanafahamu form. Yes, ina maana karatasi inakuwa katika muonekano wa form. Yes, hiyo ni mojawapo ya kazi ambayo inafanyika sana hapa. Vile vile watu wanatoa copy, hasa wale ambao wana vitambulisho mbalimbali. Yes, wana vyeti, vyeti vyao muhimu wanakuja kufanya photocopy hapa. Lakini pia wale ambao wana documents kwenye simu zao, pengine kwenye vifaa vyao vya kielektroniki kama kompyuta na mengineyo, wanakuja kuviprint hapa. Ina maana kazi ambayo tunaifanya hapa hasa ni lamination, photocopy pamoja na printing. Lakini pia typing, ina maana tunaandika na kutoa. Yes, ni hivyo. Hizo ndo kazi ambazo kwa kweli zinakwenda sana mahali hapa.
Katika services zote ambazo mnazifanya hapa, mafanikio yakoje?
Yes, naweza sema kwamba mafanikio si mazuri sana na si mabaya sana. Yes, mafanikio ni ya kawaida na tunamshukuru Mungu kwa kuwa bado tu tunaendelea kuona mambo mapya zaidi na zaidi, lakini pia kifupi niseme mafanikio si mazuri asilimia zote. Yes, lakini mazuri. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ndio anatupea riski ya kila siku, hivyo tunashukuru kwa kile ambacho tunakipata kila wakati. Naam.
Ukizingatia kwamba katika eneo lenu hili hapa kuna stationaries zipo nyingi, ni mbinu zipi mnazifanya ili kusudi wateja wenu wawe wengi zaidi ya stationery zingine?
Yes, kitu ambacho naweza kusema ni kwamba stationaries zipo nyingi na kuna ule urafiki wa stationery zote na wote tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Hivyo kitu ambacho naweza kusema ni kwamba mteja akija, na ushauri unautoa hata kwa stationery nyingine, ikiwa wewe ni mmoja wapo wale ambao wanafanya kazi kwenye stationery katika kambi hii ya Nyarugusu, unapopata wateja jaribu, yes, kuwafanya wajisikie amani, wajisikie huru, wajisikie kabisa wako nyumbani. Ni vizuri sana, na hiyo ndio jambo kubwa sana hasa kwenye biashara zinginezo. Biashara ni nyingi sana, na katika biashara zote mlengwa ni mteja. Ikiwa unafungua biashara, ina maana unahitaji wateja. Sasa unapopata mteja, inabidi umfanye mteja ajisikie ya kwamba ni sehemu ya familia yako, ili kesho kesho kutwa pengine akaja kufanya kazi kwako. Lakini ukileta ugomvi, vurugu, hayo mambo ndio yatakufanya ugomvi na vurugu na wateja, hayo mambo ndio yatakufanya uweze kukosa wateja. Focus ni stationery nzuri sana, nami nimefurahia sana kuwepo hapa. Yes, ni stationery ambayo bila shaka imekizi vigezo vyote vya stationery. Huwezi kuja hapa stationery ya Focus na ukakosa kitu. Maybe kuna mambo ambayo tunaweza tukakosa, lakini asilimia kubwa huwezi ukakosa vitu hapa stationery kulingana na kazi ambazo niliweza kuzitaja hapo awali. Hivyo kitu ambacho kinatufanya sisi tuweze kuwa bora zaidi na zaidi ni kwa sababu kazi yetu tunaifanya katika utaratibu wa kazi. Yes.
Ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo katika kazi yenu ya kufanya printing, binding, lakini kulaminate na vitu kama hivyo?
Yes, kazi ni changamoto na lazima changamoto ziwepo. Tunapata changamoto mbalimbali. Kumbuka tunakaribisha wateja wenye ambao ni tofauti, hawajafanana. Yes, of course watu hatufanani, hata mapacha, fingerprint, kila mtu anayo kwake. Yes, watu wanatofautiana. Hivyo tunakaribisha watu tofauti tofauti hapa. Kuna wale ambao ni waelewa, kuna ambao ni wapole, wengine ambao ni wakali. Yes, wengine si waelewa kabisa. Hivyo ni changamoto kubwa sana, na changamoto hizo tunaweza kuzihandle, ina maana kuzitatua kwa kumuelewa mtu. Na ndio maana ikiwa unafanya kazi ya biashara, Ikiwa unafanya kazi mahali fulani, unatakiwa kuwa na ule uwezo wa kuweza kusuluhisha jambo ambalo pengine linaweza likaleta madhara kwenye kazi yako. Yes, niseme kwa uchache ni hivyo. Changamoto ni nyingi sana, hasa kwenye upande wa printing. Mtu anaweza kuja na document yake, akasema usiandike chochote, usijaze chochote kwenye document yangu. Moja kwa moja kinachofuata ni kuprint. Ukiprint pengine karatasi inakuwa imeenda pembeni, yale maandishi yake yanakwenda pembeni na karatasi, au pengine katika kuandika kwake alisahau hajaandika vizuri. Kule kuandika baba, pengine aliandika bama. Sasa tunatoa kule, tukishaitoa inatoka kule bama kwenye karatasi, anatulaumu sisi wakati alituambia tusifanyeje, tusiandike chochote. Yes, iko hivyo, na hivyo inatubidi tena tuweze kurudia, tusaishe, turudie. Changamoto ni nyingi sana.
Tuje tuzungumze katika swala hili la kipindi hiki cha masika. Nafikiri hii mashine ya kufanya lamination, hii laminator, katika kipindi hiki cha masika inakuwaje kwenu?
Yes, nilikwisha kuambia toka hapo awali kwamba Focus Stationery ni Focus ambayo imejipanga, ni Focus ambayo imekamilika. Haijalishi ni masika, haijalishi masika ndio ile ya mvua. Yes, haijalishi ile ya mvua, ile ya jua, kiangazi. Yes, haijalishi masika, kiangazi. Hii laminate inafanya kazi muda wote, haibagui majira. Labda pengine tuseme wakati wa mvua ndo jua alipo, hapana. Hii inafanya kazi muda wote, na ndio maana nazidi kuwakaribisha wateja wetu mje kulaminate hapa Focus Stationery. Yes.
Ni ushauri upi ambao unautoa kwa watu wengine ambao wanafanya kazi kama za kwako katika upande wa jamii? Ushauri ni upi?
Yes, kwa wale ambao walinifuatilia toka tulivyoanza, kuna tu ushauri nilikuwa nikitoa na nilitangulia kusema kwamba kazi ni wateja, walengwa ndo wateja ndo walengwa katika kazi yote ile, katika biashara yote. Hivyo ningewapendekeza ama kuwashauri wafanyakazi wenzangu muweze kuwa na uwezo wa kuweza kumfanya mteja ajisikie yuko nyumbani. Yes, hii ni siri kubwa nakupa wewe, nami nahitaji mafanikio, pengine kesho utanisaidia wewe. Na haswa hii kazi yetu ya stationery ni kazi ambayo tunategemeana sisi kwa sisi. Yes, na namshukuru Mungu kwa sababu maelewano yapo, japokuwa si maelewano ya kusema kwamba ya karibu sana, lakini yapo. Siwezi nikakosa kitu hapa mwingine anacho niende kumuomba aninyime. Hapana. Wapo wanaweza wakanyima, lakini asilimia kubwa huwa tunyimani, tunaelewana. Yes, na ndio maana nami pia nachukua fursa hii kuweza kutoa ushauri huu mchache kwako wewe ambaye ni mfanyakazi wa stationery yoyote ile katika yes kambi hii ya Nyarugusu au popote pale, uweze kuwa na uwezo wa kumfanya mteja ajisikie yuko nyumbani.
Yes, kwa wale ambao wanaweza wakahitaji huduma za Focus Stationery ili kukupata kiurahisi hata kama yupo nje ya mazingira haya, mtu afanyeje? Atumie njia ipi ili aifikie Focus Stationery?
Okay, asante. Naam. Kwa yote yule ambaye anaweza kuwa na uhitaji wa kufanya kazi kwenye kampuni yetu hii ama ofisi yetu hii ya Focus, ningekuomba ikiwa uko karibu na maeneo karibu kabisa na ofisi yetu. Ofisi hii iko katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu kwenye kijiji cha D ya kwanza. Wafaransa wanasema D1. D1 ni si Kiingereza hicho na Kifaransa. Wafaransa wanasema D1. Yes. Na Waingereza wanasema D1. Yes, ina maana tu katika kijiji cha D ya kwanza. Hapa ndo tunafanya kazi. Unapofika tu D ya kwanza ukiuliza Focus ni wapi, moja kwa moja na mtoto ambaye anatoka kunyonya huyo asemi. Sasa hata mtoto mchanga mdogo sana atakuonyesha Focus ni wapi. Hivyo utakuja kufanya kazi hapa. Lakini pia nafikiri utaweza kuenda kupata namba zetu kwenye bango letu. Tuna bango hapa hapa, kuna namba zetu pale, lakini pia namba zangu mimi unaweza ukanicheck moja kwa moja, maana unapoona mimi umeona Focus, ina maana ofisi ya Focus wana present wafanyakazi. Unaweza ukanipigia kwa namba yangu 076291 12715.
Yes, hizo ndo namba zangu za Vodacom. Akipokea mwanamke sio namba zangu, maana simu yangu hawashiki wanawake. Hivyo ukishapiga moja kwa moja ikiwa unahitaji wa huduma yote kwenye namba hizo, nitakupata mubashara na tutaongea mengi zaidi, na ikiwa utakuwa na ushauri, pendekezo, yes, niko tayari kuzipokea.
Yes, tukushukuru kwa muda wako, lakini katika kuhitimisha, tungeomba jitambulishe kwa majina tena.
Yes, naitwa Samuel Kabwenchi, lakini wengi wanapenda kuniita Samkasa. Yes, kwa uchache ni hivyo.
Na mtazamaji wa Bienve TV, mpaka hapa tuna la ziada katika story ya kipindi cha maisha yetu. Tumezungumza mengi, tumepiga story vya kutosha na tayari umepata na kusikiliza yale ambayo braza wetu wa nguvu, mwanajamii mwenzetu, mwanafaida mwenzetu ametoka kuyazungumza katika ufanyaji kazi katika Focus Stationery. Bana, msimamizi wa kibanda hiki hapa anaitwa Gaston Chanja, na mbele ya kamera nilikuwepo mimi Gustavo Abubakari Meki from Taliban, lakini nyuma ya kamera alikuwepo mtu mkubwa Azza Kabaisa from Pakistan. Tutakie kila laheri, lakini pia kumbuka usikose kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi na link iwezavyo, mtazamaji wa Bienve TV. Naendelea pia kufuatilia mambo mazuri kutoka kwetu. Tukutakie kila laheri, salute kwako.